Karibu bwana, na leo tutaangazia hapa ama utaenda kuzifahamu grupu au makundi ya damu na tabia zake ili uweze kujinusuru na magonjwa na kuweza kuyaepuka. Kama unajua wewe damu yako ni grupu gani, ni kundi gani, basi utaenda kuyafahamu kwa kina makundi ya damu, tabia zake, magonjwa kujikinga nayo, tabia zake na magonjwa ambayo watu wa makundi hayo huwa wanaumwa na namna pia ya kujikinga nayo. Na nikwambie kuna uhusiano kati ya damu na tabia. Yaani tabia yako ambayo unayo vinahusiana pia na kundi la damu ambalo wewe unalo. Lakini unafahamu tabia zile ambazo wewe unazo zina uhusiano mkubwa na kundi lako la damu, yaani group lako la damu. Kama wewe ni group O, basi kuna tabia ambazo ni za watu wa group O. Kama wewe ni group B na kadhalika. Kundi lako la damu linashabiana na tabia zako. Nianze kusema kwamba kwa kawaida kila binadamu yupo kwenye kundi mojawapo la damu kati ya makundi manne. Kuna makundi manne ya damu na kila binadamu yupo kwenye kundi mojawapo kati ya makundi hayo manne ambayo ni grupu A, grupu B, grupu AB na grupu O. Makundi haya ya damu yanaweza kutumika kufahamu tabia za binadamu, na jinsi hii yaweza kuwa rahisi kuweza kufahamu tabia kwa uhusiano wa kundi la damu, na hii ina uhakika zaidi kuliko vyanzo vingine ama njia zingine. Mbali na tabia, ukweli ni kwamba makundi yetu ya damu yanaweza kutuonyesha pia vile mtu ambavyo anapendelea na vile mtu ambavyo hapendelei kuvifanya. Utaweza kufahamu kazi anazopendelea kuzifanya, watu ambao anawapendelea na hata vyakula ambavyo anapenda kula mtu huyu. Baadhi ya watafiti nchini Korea wameweza kubainisha kuwa hata namna tunavyopendelea kuketi hutegemea sana na makundi yetu ya damu. Yaani vile ambavyo wewe hupenda kukaa, kuketi pia hutegemea na makundi ya damu. Sasa tuangalie uhusiano huu wa makundi ya damu na tabia zetu, vyakula, kujinusuru na magonjwa mbalimbali ya kuweza kuyaepuka. Kundi lako la damu linaweza kukufanya uwe dhaifu au imara katika kukabiliana na magonjwa fulani. Ni vema kujua kundi lako la damu sawa na ilivyo kujua mambo mengine yanayochangia kuwa na afya njema. Kujua kundi lako la damu kunaweza kukuza uwezo wako wa kufahamu hatari zinazokukabili kutokana na kundi lako la damu ulilokuwa nalo na kuepuka hatari hizo kwa kutumia mtindo wa maisha unaofaa. Hata hivyo, kama vilivyo viungo vingine vya mwili, damu nayo ina changamoto ya kukumbana na magonjwa au maradhi mbalimbali. Magonjwa yanayoathiri utendaji kazi wa damu yanaweza kugawanywa katika makundi kama vile magonjwa ya kurithi, kuambukiza, mabadiliko ya kimwili na saratani tofauti. Damu ya binadamu imegawanyika katika makundi makuu manne ambayo ni kundi A, kundi B, kundi AB na kundi O. Binadamu yoyote yule lazima awe na mojawapo ya makundi hayo. Hivyo kama unanitegea sikio wakati huu, jua kwamba wewe lazima una kundi mojawapo la damu kati ya haya, iwe ni group A, group B, group AB na group O. Sasa tuanze kuangazia kundi moja la damu baada ya jingine, tufahamu kwa kina. Tuanze na wale ambao wana damu kundi A au damu grupu A. Hawa watu mara nyingi huwa ni mifano ya kuigwa na watu wengi zaidi, kwa sababu watu hawa grupu A wana kiu ya kupambana na kupigania mafanikio yao wao wenyewe. Ni watu wema, wapole na wenye tabia njema. Pamoja na hayo, ni rahisi sana watu hawa kupata msongo wa mawazo, yaani stresi, lakini pia watu hawa mara nyingi hufikiria sana vitu. Wakiamua kujitoa kwa ajili ya kumsaidia mtu, basi wanazama mazima, yaani wanazama kabisa, na wanaweza hata kujisahau kujishughulikia wao wenyewe. Tuangalie mazuri yao watu wa grupu A ama kundi A. Watu wenye damu grupu A au kundi A ni watu wanaopenda vitu vikamilike katika hali ya juu, wanapenda mpangilio maalum na wanaweza kuchambua mambo sawia, wanawajibika na kubeba majukumu yao. Ni watu wenye huruma na wako tayari kusaidia watu wengine. Ni watu waaminifu, ni watu wagunduzi, ni watu ambao wanahamasisha watu wafanye matendo mema, ni watu wavumilivu na wenye tabia njema. Lakini tuangazie mapungufu ya watu wenye damu kundi A au grupu A. Mapungufu ya watu hawa ni watu wasumbufu, wana hisia kali hata kwenye vitu vya kawaida. Wakitaka kitu chao kifanyike, lazima kifanyike. Lakini watu hawa wengi wao ni watu wenye aibu, wengine wakimya zaidi, lakini wapo wengine wanaopenda kujichanganya. Watu wenye damu grupu A ni watu wa gharama sana, hasa kwa upande wa dada, yaani wanawake. Ukimpata mwanamke mwenye damu grupu A, mara nyingi ni wanawake wa gharama wenye kupenda mambo makubwa makubwa. Lakini tuangazie kwenye maisha ya kijamii. Kwenye maisha ya kijamii, watu hawa wa kundi A mara nyingi ni watu ambao unaweza kuwaamini na kuwategemea. Ni watu ambao wanajali na kumaanisha haswa. Wakati wote ni watu ambao wanaepuka shari, wanaepuka misuguano, wanaepuka magomvi. Mara nyingi watu hawa hawapendezwi wala kufurahia sherehe zenye makelele na shangwe za ajabu ajabu. Wanapendelea kukaa sehemu za ukimya na zenye utulivu. Lakini tuangazie maisha yao wawapo kazini, kikazi, wakoje watu wa grupu A? Unaweza kumwamini na kumtegemea katika majukumu yake ya kila siku. Mtu mwenye damu grupu A ni watu ambao wanapenda ufanisi wa kiwango cha juu kwenye kazi zao, na mara nyingi huwa ni watu bora kwenye kazi. Bahati mbaya, watu hawa wanajali sana hata vitu vilivyokuwa vidogo vidogo, na hii huwafanya kuwa na msongo wa mawazo kirahisi. Kazi ndogo wao hupenda kuifanya kuwa kazi maalum ya kipekee zaidi. Lakini watu hawa kama haujaweza kuwaelewa vyema, ni ngumu kuishi nao. Kama haujajua tabia zao, ni ngumu kuishi na watu wenye grupu A. Lakini mara nyingi watu hawa ni watu waaminifu sana, na hapa mara nyingi unawakuta maafisa utumishi, kwani wao mara zote hufuata sheria. Vipi kwenye mahusiano na mapenzi, watu wa grupu A ni ngumu kidogo wao kufunguka na kushirikisha mambo yao. Sio waongo na sio wadanganyifu, ni wakweli, ni watu wenye aibu na waoga pia kwenye mahusiano. Ukitaka kumchumbia au kuchumbiwa na mtu wa kundi A, unahitaji uvumilivu. Ni watu ambao wanapenda kujificha-ficha, kama ni usiku hupenda kukaa gizani sana, maana ni watu wenye aibu sana. Lakini tuangazie ukweli mwingine kuhusu watu wenye kundi A. Mara zote ni watu wabunifu na wenye ujuzi wa usanii, yani artist. Ni watu ambao wanalewa kirahisi sana. Kilevi kidogo tu kitampelekesha sana. Wengi wao hupendelea kula mboga mboga. Lakini tuangazie watu hawa grupu A kiafya zaidi wapoje? Kiafya zaidi wapoje? Kiafya, watu wa kundi A, vegetarians, wanahitaji sana kula nanasi, zabibu kwa wingi zaidi. Watu wa kundi hili pia huwa wana changamoto ya kuwa na upungufu wa asidi mwilini, hivyo huandamwa na vidonda vya tumbo. Ni watu ambao hushambuliwa sana na saratani ya mishipa ya fahamu, utumbo, mifuko ya mayai, mfuko wa kizazi na mlango wa uzazi kwa wanawake, kibofu cha mkojo, figo, kongosho na saratani ya kinywa, tezi za mate na umio. Mara nyingi watu hawa kama wakiumwa huishiwa damu mara kwa mara. Watu wa grupu A wana hatari pia ya kupatwa na magonjwa ya moyo, na watu hawa pia wako hatarini kupata kiharusi na ugonjwa wa shinikizo la damu wa moyo. Vyakula ambavyo wanatakiwa kula kwa wingi ni mboga mboga za majani na nyama nyeupe. Nyama nyekundu sio nzuri kwenye maisha yao. Watu hawa hawatakiwi kugusa kabisa au kutumia mara kwa mara vyakula kama nyama nyekundu, ngano na maziwa. Watu hawa wenye kundi A wakila ndizi, maembe na mapapai huwasababishia waamkapo asubuhi kutokwa na makamasi kwa wingi. Au ni watu wenye grupu A wakila ndizi, maembe, mapapai kwa wingi, wakiamka asubuhi hutokwa na makamasi kwa wingi. Watu hawa wanatakiwa kula kabisa vyakula vyenye asidi kwa wingi. Wanapaswa kula kwa wingi machungwa, zabibu, passion, malimao, nanasi, nyanya na vyakula vingine jamii kama hiyo. Watu wa kundi hili wanapenda sana wali na mara nyingi ndio chakula chao kikuu. Lakini nihitimishe kusema kwamba watu wa damu kundi A, watu hawa hawatakiwi kugusa kabisa ngano na mahindi, na endapo wakatumia vyakula hivi, hasa kwa wanawake, huwasababishia kupata hedhi mara mbili kwa mwezi. Hao ni watu wa kundi A. Tuje watu wa kundi B ama grupu B. Watu wa kundi hili mara nyingi ni wenye tabia za kuasi na ni ngumu kuwazuia au kuwatuliza. Watu hawa wana ndoto na maono makubwa, wanasukumwa kwa kasi na kiu zao, ingawa wanaweza kuwa wakali na wasumbufu, na mara nyingine ni ngumu kukaa nao na hata kuwazoea.
Watu hawa wa grupu B wakisimamia jambo lao, hata haje nani hawawezi kuelewa. Ni watu wabishi na wenye misimamo mikali. Akitaka jambo lake liweze kwenda litaenda tu na hautoweza kulizuia, na kama kulizuia lazima utokee ugomvi mkubwa ama sintofahamu. Hili ni kundi la watu ambao ni wazungumzaji, yaani ukiwapa nafasi ya kuzungumza ni kama vile umekosea, na hapa mara nyingi unawapata watu kama vile ma MCs. Tuangazie mazuri yao watu hawa wa kundi B. Watu hawa mara nyingi wanasukumwa kuyafikia malengo yao, wako kasi kiutendaji, wanapenda raha sana, wana hisia nzito, wanayatazama maisha katika mtazamo chanya, wanaweza kujisimamia wao wenyewe na kujitegemea wao wenyewe, na mara nyingi watu hawa hawahitaji ushirika au msaada wa watu wengine. Mapungufu ya watu wenye damu kundi B: mara nyingi ni watu wa binafsi sana, mara nyingine wanakwepa majukumu yao, ni watu wagumu sana kusamehe, watu wasumbufu, wanaweza kuwa wakatili na wenye hasira za haraka zaidi. Tuangazie maisha yao kijamii. Mara nyingine ni ngumu kuweza kushirikiana nao kwenye mambo mazuri ya kijamii. Ni watu ambao kujitenga na kufanya mambo yao kivyao vyao. Lakini vipi kuhusu kwenye kazi, wakoje watu hawa? Ingawa wanaweza kuwa na malengo mengi na maono pia, lakini wanaweza kuwa wasumbufu na wagumu katika kushirikiana kazini. Ni ngumu kufanya nao kazi watu hawa, maana hupenda kufanya kazi wakiwa peke yao, na yote hiyo kwa sababu ni watu wa binafsi. Lakini watu hawa kwenye mapenzi wakoje? Kwenye mahusiano na mapenzi, kipi kinawahusu watu hawa? Watu wenye damu kundi B unaweza kufurahia nao mno kwenye mapenzi, lakini uwe tayari kuvumilia hasira zao kali za ghafla, kuumizwa, kupigwa. Vumilia hali yao ya kukwepa majukumu yao pia. Fahamu kuwa wanaweza kuwa wakali, wakatili na wasiomaanisha kile ambacho wanasema. Lakini tuangazie baadhi ya ukweli wa kitafiti kuhusu watu wa kundi B. Watu hawa wana tabia ya utukutu, umbea kwa sana, wagombanishi na wachonganishi sana. Pamoja na baadhi ya mazuri yao ambayo wanayo, bado pia watu hawa wanaweza wasiwe watu wazuri kuwa mume au kuwa wapenzi wazuri kwa wasichana wao. Watu wenye damu kundi B, kwa mujibu wa tafiti, mara nyingi hawafai kuwa mume, na wakiwa mume huwa ni wanaume ambao ni wakatili, waoneaji na ni wale ambao hutelekeza familia zao na kuzikimbia, maana watu hawa ni watu wa binafsi. Lakini kingine nyongeza, watu hawa ni watu wasio waaminifu, ni watu wenye kuwaumiza wake zao na wapenzi wao. Na watu hawa mara nyingi ni wale wasiojali wala kuthamini watu wao wa karibu. Watu hawa pia wana tabia ya kupenda wanyama. Lakini kingine, watu wa kundi B wana kinga kubwa na imara ya mwili. Ni ngumu watu hawa kuugua mara kwa mara. Na siku zote watu hawa hupenda vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile maziwa na bidhaa zingine za nyama. Lakini kiafya watu wa kundi B wakoje? Ni watu ambao husumbuliwa sana au wako hatarini kupata magonjwa kama vile uvimbe wa fizi, na pia wanawake walioko kwenye kundi hili wapo kwenye hatari kupata ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Mara nyingi ni watu ambao wakipata maambukizi ya virusi vya aina yoyote ile, mara nyingi huwapelekea kuwa machizi au vichaa. Hii ni kutokana na kwamba vinaenda kuharibu mfumo wake wa fahamu. Pia watu hawa kinga zao zina uwezo mkubwa wa kuweza kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Watu wa kundi hili B wana hatari kubwa kupata saratani ya koo. Watu wa kundi hili hawashauriwi sana kula vyakula vya aina kama vile kuku, karanga, korosho na nyanya. Mara nyingi wao wenyewe hawapendi tu kula vitu hivyo, na pia hawaruhusiwi kula karanga, korosho na nyanya. Hao ni watu wenye damu kundi B. Tuje kwenye watu wenye damu kundi AB au grupu AB. Kundi hili ni watu wenye haiba mchanganyiko. Hawa watu mara nyingi huwa na tabia tofauti tofauti, kuanzia kuwa waoga na wenye aibu kubwa. Lakini pia ni watu ambao wanapenda mitoko na kuvaa vizuri na kupendeza. Lakini dosari yao huwa hawaamini kile ambacho wao wanaamini. Mara nyingi huwa wanaamini mawazo ya watu wengine. Cha kushangaza, anaweza akaamka akavaa vizuri kabisa, lakini hawezi kutoka mpaka apate ushauri wa mtu mwingine na aambiwe amependeza. Akiambiwa hajapendeza, watu hao mara nyingi huvua nguo na kuvaa nguo nyingine mpaka aambiwe amependeza ndipo aweze kutoka. Jambo lake hafanyi mpaka ashauriwe na mtu mwingine.
Lakini tuangazie mazuri ya watu wenye damu kundi AB. Watu hawa ni rahisi sana kuwa rafiki nao. Ni watu ambao kwao ni rahisi sana kukopi mazingira. Ni watu ambao wanaishi kwenye mazingira ya aina yoyote ile. Ni watu wacheshi, wenye kufurahisha, ila mara nyingi pia ni watu wasiotabirika. Watu hawa wana mawazo makubwa, lakini watu wenye damu grupu AB ni watu wenye akili sana, hupenda kuweka mambo yao kwa vitendo na pia huongozwa na misimamo ya kifikra. Tuangazie mapungufu ya watu wa kundi hili. Mapungufu yao, watu hawa ni wagumu katika kufanya maamuzi. Ni watu ambao wanasahau sana, ni wenye hisia za kuyumba, mara ana furaha, mara amekasirika, mara ana huzuni. Ni watu wasiotabirika. Lakini pia watu hawa sio waaminifu. Mara nyingi watu hawa ni wapinzani, wabishi na wakosoaji. Pia ni watu wa binafsi. Tuje tutazame maisha yao ya kijamii. Kwenye maisha ya kijamii wanaweza kuwa marafiki wazuri na wenye kufurahisha. Maongezi yao ni yenye kuhamasisha na yenye akili na kufikiria kwa hali ya juu. Kwa kutokuwa wenye kutabirika, wengine huhofia kuumizwa kihisia au kukatishwa tamaa au kuumizwa moyo na watu wengine. Lakini tuje kazini. Kikazi watu hawa wakoje? Kikazi watu hawa wanaweza kuwafurahisha na kuwapa burudani watu wengine pindi wanapofanya kazi. Ni watu wacheshi makazini. Lakini pia watu hawa sio watu wa kuwategemea sana kwenye kufanya kazi, kwani wanaweza kukuangusha kirahisi sana. Lakini watu hawa kwenye mahusiano ya kimapenzi wakoje? Katika mahusiano ya kimapenzi, watu wa kundi la damu la AB ni watu wenye kufurahisha, na ukiwa na mpenzi mwenye damu la kundi AB, kamwe huwezi kuwa mpweke au mwenye mawazo. Muda wote utafurahi kucheka. Pamoja na haya yote, fahamu kwamba watu hawa wanaweza kuwa watu wabishi na wakosoaji, na mara nyingine wana kauli na maneno ya kuumiza. Mpenzi wa mtu au watu wa hivi lazima aelewe jinsi ya kuweza kudili na hisia zao vilivyo, kwani kama huwezi kuhimili na hisia zao, kama ni mpenzi wako atakuumiza kila siku. Hivyo ni vyema ukajua tabia zao. Lakini baadhi ya ukweli wa kitafiti kuhusu watu wa kundi hili, yani kundi la damu AB, ni watu wazuri kwenye mambo ya uhusuyo fedha. Hapo utawakuta wahasibu. Mara nyingi wanajihusisha na pia wanapendelea shughuli za kisanaa. Ni watu wanaoaminika kuwa wabinafsi zaidi hata katika uchangiaji wa damu. Watu hawa wanaweza kupewa damu na mtu mwingine yeyote, ila wao hawawezi kumpa damu yeyote isipokuwa mwenzao wa AB. Unaweza ukaona mtu mwenye damu kundi AB, yeye anaweza akapewa damu na mtu yeyote yule wa kundi lingine, ila yeye hawezi kumpa damu mtu wa kundi lingine isipokuwa tu mtu wa damu kundi kama lake, yani AB. Kama walivyo watu wa kundi A na kundi B, watu wa kundi la damu AB hupendelea vyakula vya mboga mboga, pia vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile maziwa na kadhalika. Watu hawa ni watu ambao mara nyingi hawaeleweki, yaani wana tabia za kundi A na pia wana tabia za kundi B, lakini wakati mwingine ni watu ambao wanaweza wakaanzisha kitu na wasikimalizie. Mara nyingi mambo yao huishia katikati. Kama analima shamba basi ataishia katikati, kama anajenga ataishia katikati. Lakini watu hawa kiafya wakoje zaidi? Watu wenye damu kundi AB kiafya ni watu ambao wako hatarini kupata magonjwa kama kiharusi, dengue, magonjwa ya moyo, shinikizo la moyo na lehemu kujaa kwenye mishipa ya damu. Watu wa kundi hili mara nyingi wakifikia uzeeni, uwezo wao wa kufikiri hupungua kwa haraka sana, lakini mara nyingi kupungua kwa uwezo wao wa kufikiri kutokana na magonjwa kama vile shinikizo la damu, kama vile shinikizo la moyo, kisukari na lehemu kuwa nyingi mwilini. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukabiliana na magonjwa, yaani kinga yao ya mwili ni imara ukifananisha na makundi mengine yote ya damu. Tuje kwenye kundi la damu aina ya O, yani group O. Hawa watu mara nyingi wanajitahidi kuwa mahodari na mashujaa katika mambo tofauti. Mara zote kiu yao ni kuwafurahisha na kuwapendeza watu wengine. Ni watu wenye moyo wa uongozi, wenye kiu ya kuwaona rafiki zao, ndugu zao wakiwa na furaha wakati wote. Lakini pia watu wa group O sio watu wagumu wa kupenda mabadiliko. Watu hawa wako tayari kubadilika, ni wenye mawazo mapana na mawazo ya wazi, na watu hawa sio wagumu kifikra, na pia watu hawa ni marafiki wazuri.
Tuangazie faida zao. Ni watu wenye ujasiri, ni watu ambao wanapenda kushindana kwenye mambo mengi ya msingi, mfano mambo ya maendeleo. Watu hawa mara nyingi hufanya kazi sana na kwa bidii, ni waaminifu, ni watu ambao wanaweza kujieleza, lakini siku zote ni watu ambao ni marafiki wazuri, ni watu ambao wanapenda kusamehe, mitazamo yao ni chanya, huweza kuhisi au kuona mambo hata kabla hayajaweza kutokea. Watu hawa mara nyingi wana kiu ya kufahamu na kudadisi mambo tofauti tofauti. Pia ni watu wema na watoaji, au ni watu wenye damu grupu O ama kundi O. Lakini tuangazie mapungufu yao. Mara nyingine wanaweza kuwa wenye fujo, watu wenye kupenda sifa, ni watu wenye kujisifia wao mara kwa mara, lakini pia ni watu ambao wanapenda kuepuka majukumu yao. Hawa watu ni watu ambao ni jeuri na kiburi, ni watu pia wanaojiamini sana, ni watu ambao ni wababe, wagumu, wenye ubinafsi na wanafanya maamuzi yao pale wanapoamua na sio kulazimishwa. Maisha yao ya kijamii yakoje? Watu hawa wa kijamii ni marafiki wazuri, ni wale ambao wanaweza kuwategemea, ni waaminifu, ni wawazi, ingawa mara nyingine wanaweza kukuudhi. Pia wakati mwingine wanatamani sana kusikilizwa wao tu na si kusikiliza watu wengine. Lakini watu hawa kazini wakoje? Kwenye mambo ya kazi, watu hawa siku zote wanapenda mafanikio, wana kiu ya mafanikio, hufanya kazi kwa bidii. Mara nyingine ili wafikie malengo yao ni vyema wakasimamiwa kwenye kazi wanazozifanya badala ya kuachwa wafanye wao wenyewe. Lakini kwenye mahusiano ya kimapenzi watu hao wakoje? Kwenye mapenzi ni watu wanaoweza kuonyesha mapenzi kwa wale wanaopenda, ila ni vyema ukafahamu kuwa watu hawa na wao pia hupenda kupendwa, wakipendwa na wao hupenda waweze kupendwa. Lakini ukweli wa kitafiti kuhusu watu wenye damu la grupu O ni watu ambao wanaaminika kuwa na tabia za kijeshi. Wengi wao kwa asili ni watu wa kupenda michezo. Wanaaminika kuwa watu wema na walio tayari kusaidia mtu mwingine yoyote yule. Hata katika uchangiaji wa damu, watu wa kundi O ni watu ambao hupendelea kusaidia watu wengine. Grupu O lakini ni watu ambao wenye roho nzuri sana, ila hawapendi uongo. Hivyo kamwe usijaribu kuweza kuwadanganya hata siku moja. Ukiwadanganya wakijua, ugomvi wake huwa hauishi. Tuangazie watu hawa kiafya zaidi wakoje. Ni watu ambao sio rahisi kupata shambulio la moyo kama ilivyo kwa watu wenye makundi mengine ya damu. Watu hawa hawana kinga ya kutosha dhidi ya kipindupindu, lakini wana kiasi fulani cha kinga dhidi ya kifua kikuu, malaria isiyo kali, saratani za kongosho, tumbo, matiti na milango ya uzazi. Watu hawa ni rahisi sana kupata magonjwa ya maambukizi ya ngozi na vidonda vya tumbo. Wanapata sana maumivu ya kiuno, magoti pamoja na mgongo. Pia kundi hili la damu grupu O, watu hawa huota mvi za mapema sana. Kwa wanaume hapa ndipo na wakuta ambao wana mapaja yasiyolingana, yaani moja kubwa lingine dogo. Mambo ambayo hawapaswi kuweza kuyafanya ni kama yafuatayo. Hawatakiwi kula ngano na mahindi mara kwa mara au kutokula kabisa. Hawapaswi kabisa kugusa au kula machungwa, passion, ukwaju, maembe mabichi na vyote vyenye asidi. Watu hawa hawatakiwi kabisa kula ugali au wali, mahindi ya kuchoma au kukaanga au kupika hayawafai kabisa. Wanaume walioko kwenye kundi hili wanahitaji kupata protini kwa wingi kuliko wanawake, kutokana kwamba wenyewe wanaume wenye kundi hili huhitaji kupata nguvu kwa sana kwenye shughuli zao na miili yao kwa ujumla. Kwa wanaume wanatakiwa kula matunda sana kama vile papai, nanasi, ndizi, tikiti maji, tikiti maji hapa ule na mbegu zake. Ni watu ambao wanapenda sana kula nyama yenyewe hasa ya mbuzi na ya ng'ombe ya kuchoma. Vyakula vinavyowasaidia watu wa kundi hili ni matunda, mboga za majani, protini kwa wingi, yaani nyama, maharage, mayai na maziwa. Tumeangazia makundi hayo ya damu kwa siku ya leo, lakini niseme jambo la muhimu. Magonjwa mengi yanaweza kuepukwa kwa kuzingatia usafi wa mwili na mazingira. Zingatia mlo kamili, fanya mazoezi, punguza uzito ambao umezidi, lakini pia jiepushe na matumizi ya tumbaku, yaani sigara, pombe pamoja na dawa za kulevya. Dastani Fredi Kamala, Fredi Kamala, Fredi Kamala.